My beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo nakuelekeza wewe mwanamke au mwanamme namna ya kuondoa sugu katika vidole, sugu katika magoti, sugu katika makwapa na sugu katika sehemu zako za huko chini. Kwa kutumia njia asili na salama kabisa, utaondoa weusi wote ambao unakusumbua katika vidole vyako, katika miguu yako, katika magoti yako. Utaondoa kwa kutumia njia asili na salama kabisa ambayo inapatikana katika jiko lako. Je, unajua ni njia gani? Hebu endelea kuangalia video hii ili uweze kujifunza njia hii ambayo itasaidia zaidi kuondoa sugu katika vidole vyako vyote. Tafadhali like video yangu kama utakuwa umependa, usisahau kusubscribe katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, na pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe na weka katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Pia usisahau kucomment hapo chini katika comment section. Leo naelekeza namna ya kuondoa nongo, kuondoa sugu na kuondoa weusi wowote ambao unakusumbua kwa kutumia njia hii. Je, ni njia gani? Ni kwa kutumia manjano. Je, unajua manjano inasaidia sana kuondoa sugu zote ambazo uko nazo? Na je, unajua aloe vera gel ni nzuri sana kwa ajili ya sugu zako? Je, unajua mafuta ya nazi pia ni mazuri sana kwa ajili ya huo weusi ambao unakusumbua, ambao umeshindikana kwa kutumia cream au umeshindikana kwa kutumia losheni au pia umeshindikana kwa kutumia aina yoyote ya losheni ambayo uliokuwa nayo. Leo nitakufunza kwa kutumia njia asili na salama kabisa ambao utaitumia na kuondoa kabisa tatizo lako la sugu ambalo linakusumbua. Sugu la vidole limekuwa ni tatizo kubwa sana kwa wanawake wengi, na sugu la miguu au magoti pia ni tatizo hilo hilo. Namna ya kutengeneza njia hii, hakikisha kuwa na manjano yako na hakikisha umepata manjano ambayo ni yenyewe kabisa. Na baada ya kupata manjano yako hayo, hakikisha kupima kijiko kimoja cha chai ambacho kimejaa vizuri kabisa cha manjano yako. Na baada ya kumaliza kupima kijiko chako hicho, je, unajua kinafuata nini? Chukua mafuta yako ya parachuti. Kama hauna mafuta yako ya parachuti, unaweza ukatumia mafuta yoyote ya mnazi ambayo wewe uko nayo, na utaanza kupima kijiko kimoja, na baada ya hapo utapima kijiko cha pili, na pia ukiweza unaweza ukapima pia vijiko vitatu. Tafadhali koroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ninavyokoroga. Hakikisha umepata mchanganyiko ambao uko soft, mzuri, safi na salama. Koroga mpaka pale utakapojihisi na kujiridhisha kuwa mchanganyiko wako huo umechanganyika. Baada ya hapo, chukua aloe vera gel. Unaweza ukatumia aloe vera gel ya kopo kama yangu hapa, na utapima kijiko robo cha aloe vera gel yako. Na pia unaweza ukaweka aloe vera gel ile ya miti na utapima kijiko kimoja cha chai cha aloe vera gel ya miti. Na baada ya hapo koroga vizuri kabisa aloe vera yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo ninavyokoroga. Hakikisha unakoroga mpaka pale utakapoona mchanganyiko wako huo umeanza kupata kama uzito fulani, kama ugumu fulani hivi, ukiwa una maana kuwa mchanganyiko wako huo umechanganyika na mchanganyiko wako huo umekuwa mzuri na salama. Baada ya kumaliza hapo, chukua asali. Asali ni nzuri sana kwa ajili ya kufanya ngozi yako iwe nzuri. Asali ni nzuri sana kwa ajili ya kuondoa ngozi iliyochoka, ngozi iliyokufa, ngozi ambayo yenye matatizo, ngozi yenye weusi wowote ule, aidha iwe weusi wa sugu za cream au ni sugu zozote zile za maumbile yako. Asali husaidia kwa sababu asali ina vitamin na virutubisho vya kutosha kabisa. Hivyo utapima vijiko vyako vya kutosha vya asali yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na baada ya hapo utaanza kukoroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo. Hakikisha kuwa mchanganyiko wako huo unakorogeka vizuri kabisa. Hakikisha kuwa mchanganyiko wako huo umekuwa soft. Hakikisha kuwa mchanganyiko wako huo umekuwa mlaini, umekuwa mzuri na wenye kuvutia. Na baada ya kumaliza kupata mchanganyiko huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo nilivyopata mchanganyiko wangu, hakikisha kuwa umejiridhisha kuwa mchanganyiko wako huo ni mzuri kwa ajili ya matumizi ya kila mtu. Na baada ya hapo sasa mchanganyiko wako huo uko tayari kwa ajili ya kutumia. Tumia mchanganyiko huo kuondoa sugu zako ambazo zinazokusumbua. Aidha sugu za vidole kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo nilivyokuwa na sugu za vidole. Na pia wale wenye sugu za magoti au wale wenye sugu Za sehemu nyingine kabisa, tafuta pamba, na kama ukikosa pamba, tumia kitambaa chochote ambacho wewe uko nacho. Na baada ya hapo, weka kitambaa chako hicho katika huo mchanganyiko wako huo, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ninavyoweka. Na baada ya kupata mchanganyiko huo na kukaa vizuri katika pamba yako, hakikisha kuelekeza eneo ambalo linakusumbua, aidha liwe eneo la makwapa au liwe eneo la magoti au liwe eneo la vidole au liwe eneo la viwiko vya mikono. Tumia mchanganyiko huo kwa ajili ya kuscrub taratibu kabisa, huku ukiwa na sugua kwa kutumia pamba kwa ajili ya kuondoa weusi huo ambao uko unakusumbua. Sugua kwa muda wa dakika 10 mpaka dakika 15 mpaka pale utakapoona weusi wako umeanza kufifia au weusi wako umeanza kupungua. Na baada ya kuwa umejiridhisha ndani ya dakika 10 au 15 weusi wako huo umefifia vizuri kabisa, tafadhali acha scrub yako hiyo katika eneo ambalo umeipaka. Aidha kama imekuwa ni eneo la kwapa, acha mchanganyiko kwako huo huku ukiwa umenyanyua kwapa lako juu na likiwa linapigwa hewa. Kama katika eneo la magoti, pia acha mchanganyiko huo kwa muda dakika zingine 10. Kama ni eneo la viwiko vya mikono, pia acha mchanganyiko huo kwa muda wa dakika 10 mpaka dakika 15. Na kama eneo la vidole, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo ninavyoweka dawa yangu hii, pia utaacha kwa muda wa dakika 10 mpaka pale utakapoona mchanganyiko huo umekauka vizuri na pia umekuwa mzuri katika ngozi yako. Baada ya kumaliza hapo, nadhani utakuwa unaona namna ambavyo pamba yangu inavyofanana. Pamba yangu imebadilika rangi, pamba yangu imekuwa nyeusi, pamba yangu imekuwa inaondoa uchafu saa hiyo hiyo na unaanza kuona katika pamba yako. Baada ya hapo, nenda kaoshe eneo lako kwa kutumia maji ya uvuguvugu ambayo uko nayo. Na baada ya kumaliza kutumia maji hayo, utaanza kuona mabadiliko siku hiyo hiyo ambayo umetumia njia yako hiyo. Utaanza kuona kuwa vidole ambavyo ulivyokuwa umescrub vimefifia weusi, na upande ambao vidole vyako ambavyo hujaviscrub havijafifia weusi. Baada ya hapo, chukua mafuta yako ya nazi ambayo uko nayo. Baada ya kupata mafuta yako hayo ya nazi, weka kijiko kimoja cha mafuta yako ya nazi. Weka matone mawili au matone matatu ya maji ya ndimu, na baada ya hapo koroga mchanganyiko huo. Baada ya kumaliza kukoroga mchanganyiko huo ambao umechanganyika mafuta ya nazi pamoja na ndimu, baada ya hapo utatumia mafuta yako hayo kwa ajili ya kuwa unapaka eneo ambalo lenye weusi. Kama litakuwa eneo la makwapa, paka katika makwapa, weusi utaondoka wote na harufu mbaya ya jasho itaondoka yote. Na kama eneo la magoti, weusi utafifia taratibu kabisa huku ukiwa unaondoka. Na kama eneo la kiwiko pia, tafadhali massage kwa kutumia mafuta hayo ambayo umeyachanganya vizuri kabisa kwa ajili ya kuondoa eneo ambalo linakusumbua weusi, eneo ambalo limegoma kabisa kupungua weusi na eneo ambalo halimegoma kuwa soft. Nadhani utakuwa unaona mkono ambao nimeuosha na mkono ambao sijafanyia scrub umekuwa uko tofauti kabisa. Sugu za mkono wangu wa huku zimeanza kupungua, ila kwa sababu mkono wangu huu upande wa kulia sijafanyia chochote, hivyo basi umebaki kama ulivyo, lakini nikimaliza kurekodi na wenyewe lazima niufanyie. Na hivyo basi, hiyo ndio njia nzuri sana na asili kabisa ya kutumia kwa ajili ya kutoa weusi wowote ule ambao uko katika eneo lolote lile kwa kutumia njia hii. Tafadhali hifadhi mchanganyiko huo katika fridge. Kwa wewe ambaye uko na fridge au eneo lolote lile ambalo uko nalo, huku ukiwa umeufunika vizuri kabisa kwa mfuniko safi na salama kwa matumizi ya siku nyingine. Fanya zoezi hili mara 3 au mara 4 kwa wiki, na ukiwa unafanya hivyo hivyo mpaka pale ambavyo utakavyoona tatizo lako la weusi la sugu limekwisha au limepungua kabisa kwa kutumia njia hii asili na salama kabisa. Unasubiri nini? Njia hii ni rahisi na mtu yeyote yule anaweza kujaribu. Aidha uwe na ngozi ya mafuta, ngozi kavu, ngozi ambayo iko katikati, unatumia mchanganyiko huu. Uwe mweupe, uwe mweusi, uwe maji ya kunde, pia unatumia mchanganyiko huu. Unasaidia na unafanya kazi. Niamini mimi. Anza sasa na uje katika comment section na uniambie Je, umekusaidia mchanganyiko huu? Na kama umekusaidia, nini maoni yako? Tafadhali usisahau kusubscribe katika akaunti yangu ya Cute Flora kama utakuwa umependa, na pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video na kuwa wa kwanza kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Jina langu naitwa Cute Flora na asante sana kwa kuangalia. Tunaona video inakuja. Kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.